Nipo 361 baa ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ Mwenge hapa. Kwa namna moja ama nyingine, zoezi la upimaji afya linaendelea hapa. Nipo na miongoni mwa mabondia, sio mgeni machoni mwako, na ataweza kujitambulisha naye amefika hapa tuweze kupata details mbili tatu ambazo amekuja kuzifanya hapa. Tukianza na majina wa Tanzania kufahamu ambao hawakufahamu kwa majina.
Kwa jina naitwa Ramadhani Masudi Idi aka BONNYSELA.
Yeah. Ramadhani, tumekuona umefika hapa, sababu ni ipi ama kitu ambacho kimekuleta ni nini?
Leo hapa kuna zoezi la kupima afya kwa ajili ya kuelekea kwenye pambano la tarehe 22 mwezi wa 10, safari ya bichi.
Zoezi kwa upande wako limekwendaje?
Zoezi namshukuru Mwenyezi Mungu limekwenda safi. Kila kitu tumepima iko fresh. Tunasubiri mwisho wa siku tu, siku ifike tuone kazi.
Na vipi kwa Tanzania walikuona kwenye pambano lililopita? Lile pambano lilikuwa la Payback Night bila shaka pale Kinesi. Kwenye upimaji uzito ulikuja na kitu cha kustajabisha, uliwashangaza wengi. Safari hii wategemee nini kwenye Double Boxing Derby safari ya bichi?
Mimi mwenyewe kiukweli mpaka sasa hivi sijajua surprise itakofanyika hapa, sababu kwenye chini, kwa sababu uongozi wangu akina meneja Mbuzi, akina Costa Tichi, wa Ukweli Pesa, wa Gaegae, Star Point ndio huwa siku zote wanabuni vitu vya mimi nije vipi kwenye kupima. Kwa hiyo mimi mpaka sasa hivi mwenyewe sijajua, ila kwangu itakuwa surprise na hata kwa mashabiki wangu pia itakuwa surprise, kwa sababu mimi sio leo sio jana, mechi zangu zote ni mtu wa surprise, ni mtu wa nafanya vizuri kwenye kupima, nafanya vizuri hadi siku ya mechi.
Na bondia ama mpinzani wako wa Tanzania wangependa kumjua na vile vile kulingana, bila shaka ushamchungulia, ushamuona mechi zake, unawaahidi nini?
Mimi kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa hivi nipo vizuri, nimejiandaa vizuri. Ila mimi kwa imani yangu naamini naahidi ushindi na nitashinda. Bondia yeye mpinzani wangu Ramadhani John Cena ni bondia mkongwe, kanipita mechi nyingi kacheza hapa nchini, lakini bahati nzuri ya kubahatika kutoka nje ya nchi. Mechi zake nyingi kacheza hapa hapa nchini Tanzania. Na pia anachosema yeye, oh Boni, mimi nimecheza mechi nyingi ngumu kuliko yeye, lakini mimi naambia hapana. So hata mwenyewe mechi ngumu nimekutana nazo. Mimi nenda kucheza na Mrusi Poland, ni mgumu, katokea Amacha, ni mzuri, lakini nimeweza kucheza naye na tumecheza vizuri. Nilipotea lakini mwenyewe alifly na raundi zote ziliisha 8. Kwa hiyo mimi kwake yeye John Cena namwambia kwamba asiseme kauli kwamba eti mimi hapa ni yeye ni bondia mgumu sana kuliko mabondia niliocheza nao mimi, au yeye kakutana na mechi ngumu sana kuliko mechi nilizocheza mimi. Hapana, mimi nimekutana na mechi tafu na mimi ni kijana nakuja na yeye mkongwe, kwa hiyo mimi nitamuonyeshea ujana wangu na ukuja nao.
Kwa kumalizia, waambie jambo hapo wa Tanzania, mashabiki wa masumbwi kutokea Mabibo, Dar es Salaam kwa ujumla kuelekea safari ya bichi.
Mimi naomba siku ya tarehe 22 mwezi wa 10 safari ya bichi Ulongoni Bichi, naomba ndugu zangu wapenzi wa vipenzi vyangu tutokee kwa wingi tuje kuangalia kazi. Siku zote kazi zetu zinajulikana, sio kazi mbaya. Kwa hiyo tutokee kwa wingi. Nachopenda kuambia, bila nyinyi hakuna mimi. Siku zote tupo pamoja, naamini siku hiyo tutakuwepo wengi kuja kumwangalia BONNYSELA Ramadhani Idi aka Ngadu. Nafanya kazi zangu hapo nikiwa na mwanangu meneja Mbuzi Costa Tichi, hatunaga baya, hatunaga baya.
Shukran sana. Huyo ni Ramadhani Idi kutokea kule Mabibo, na kwa namna moja ama nyingine aka au maarufu yake anaitwa BONNYSELA. Amesema safari hii anaenda kukutana na bondia mkongwe, lakini ukongwe ni namba tu, ila yeye ana uzoefu licha ya mechi chache ambazo amezicheza, na ategemee kuona ngumi za aina yake hiyo tarehe 22 Oktoba 2023. Safari ya bichi bado hujasema. Naitwa Hamadi Kombo, tuendelee kuwa nami niweze kukujuza yote ambayo yanajiri kutoka hapa 361 baa ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania iliyopo Mwenge jijini Dar es Salaam.